Tulianzia hapa tukafanya huduma ya Mungu. Sasa kijana yule aliyekuwa na shida, aliyekuwa amefungwa, alitukuta hapa, alikuja na mke wake hapa, walikuja kusali kwa sababu wanasema kwamba ile Torati kama ni sheria iliwafundisha huko mahakamani walipokuwa, iliwafundisha huko mahakamani kama walipokuwa. Sasa ilipowafundisha wakaja hapa, wakasema hapana, hapa watu hawawezi kuja wengi, sasa tuko twende tukakupe ardhi. Na mimi sikutamani kujua kama watanipa, nikasema labda ni muongo. Lakini mtu mmoja akaniambia, akanishauri akasema nenda, huyu aliyesema yawezekana. Sasa nilipoenda akanikatia kipande cha ardhi, akasema jenga kanisa mahali hapa. Na yeye akawa ameokoka. Tukakaa naye pale. Sasa unaona ile shida aliyokuwa nayo iliisha kwa sababu alikata shauri la kuokoka. Basi na vile nimshukuru Mungu aliponipa ile sehemu, tukajenga nyumba na watumishi 14 ambao nilikuwa nao, tukajenga tukamaliza, tukakaa pale. Lakini nimesema tulipomaliza tulikaa pale karibu miaka mingapi? Mwaka 2022 ndio tukapata neema ya kujengewa pale ile nyumba ya nyingine ya hiyo waliojenga Wakorea, na yenyewe tulipewa na baba mmoja alikuwa anaitwa mzee wa kanisa. Akasema jenga hapa, akanipa. Sasa alipofariki akuandika usia, ndio maana nilikuwa ninatanguliza mtoto wake na mke wake. Ile sehemu akawa amegawia mtoto wake na mke wake. Sasa huyo mtoto wake naye akawa akachukua mwendelezo wa baba yake, akasema mimi siwezi kuwatoa, kama baba aliwapa basi kaeni hapo. Huo yani, hiyo ndio huduma yangu nilionayo mpaka sasa hivi. Na ndio maana namshukuru Mungu kwa sababu ya neema tuliyoipata kutoka kwenu, kufika kusikofikiwa. Mimi hapa nilikaa, nilikuwa nasomea, tunaabudia kwenye kanisa la zamani. Lakini ikatokea kuna askofu mmoja anaitwa Askofu Bruno wa kanisa la TBCC liko Dar es Salaam. Sasa kwao ni Kanyigo hapa. Akaleta Wakorea walikuwa wamejenga chuo. Wamejenga chuo pale, wanawasomesha watumishi wa Bwana. Walifanya hivyo, wakasema serikali imesema kwamba mchungaji yeyote ambaye hana diploma, naona atafungiwa hata kama kutakuwa na kanisa. Sasa huyu baba si kwamba tulipeleka maombi sisi, akawa ametoa wito akazungusha Bugabo nzima. Ndio maana utaona hata mchungaji Mwijage jana tulikuwa naye Sospita amesoma amemaliza pale, ndio waliotutangulia wakawa wamekwenda. Mimi sikuvijua hivyo. Mwisho wa mwisho kuna barua ipo hapa, iko hapa mezani, iliandikiwa na Margaret Douglas. Douglas anasema kwamba kuna nafasi zingine baada ya kuhitimu hawa na watumishi wengine waje wa kanisa mbalimbali waje. Tukaenda pale. Tulipokwenda, hiyo ni neema, mimi siwezi kujua, lakini kitu nilichomshukuru Mungu, ndugu watumishi wa Bwana, walipotupa interview ya kufanya pale, tulikuwa wachungaji 110, ilikuwa wa kwanza, lakini nikajua ni neema. Sasa baadaye naliona pambazuko la rohoni linakuja, niko pale kazini kwangu pale kwenye zahanati, wananiambia kwamba unaitwa na watumishi wanakuja pale kanisani kwako. Nikafika, wamelikuta kanisa la Mabanzi, wakasema sisi hatuwezi kukubali mchungaji aliyesomea kwenye chuo kuabudia kwenye makanisa ya Mabanzi. Sasa ndio nikaona wananipa karatasi, nasema hii ni neema imekuangukia, tutakujengea kanisa linalofanana kama kanisa la Kabyaile linafanana. Wakalijenga, tumike kama Mungu alivyofanya nini, alivyokuita. Tulipoanza huduma nyumbani, kijana aliyetupa ardhi ya kwamba twende nikawaonyeshe ardhi mjenge kanisa, tulipanda akatuonyesha ardhi, akatupa ardhi bure hii hapa, tukajenga kanisa ambalo ndio hii tulipoanzia huduma kabla hatujajengewa kanisa hii jipya la Wakorea. Baada ya kutoka huko nyuma kanisa nililowaonyesha, tulipata neema kutoka kwa kijana ambaye anaitwa Emmanuel Kipande, akatupa sehemu hii ambayo limejengwa kanisa la Korea, kanisa jipya hili waliotujengea, tukahamia humu. Ndio maana tunaendelea kuabudia mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi majina yangu naitwa Jessica Simo Mkama Leonidas, ni mke wa mchungaji Karashiani. Nimeokoka, ninampenda Bwana Yesu.
Bwana ameniokoa na ninamshukuru Mungu kwa kuwa anazidi kunipa nguvu katika utumishi wake. Ninamshukuru Mungu tangia mwaka 2001 tulipopata nguvu ya Mungu katika huduma ya uamsho ya kufika kusikofikiwa. Nimemtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali ya sehemu yetu ya Bugabo, hasa huko Rubafu. Nimetumika wakati nikiwa na mchungaji ameisha twaliwa mbele za haki Tito. Tulienda huko Kiamarange katika huduma ya nyumba hadi nyumba. Ilikuwa ni kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi hata siku ya Jumapili tukawa tumerudi kanisani kwa ajili ya taarifa kamili. Ninamshukuru Mungu katika kipindi hicho cha ibada ya Jumapili, Bwana aliniwezesha, nilipewa nafasi ya kuweza kusimama kuwashuhudia watu kanisani. Nilitoa ushuhuda kuhusu maisha yangu na jinsi Bwana alivyoniokoa na Bwana alivyonisaidia katika familia na Bwana alivyozidi kunielekeza. Na wakati huo wa kutoa ushuhuda katika ibada ya Jumapili, niliweza kusimama nikawashuhudia watu na watu wakapata kumpokea Bwana. Walikuwa watu 10 walioweza kumpokea Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo niliendelea kumtumikia Mungu, japokuwa maisha tuliyokuwa nayo yalikuwa ni magumu, lakini Bwana kwa kweli ni mwema, ametupigania katika kipindi hicho. Tulikuwa katika hali ngumu kimaisha, maana hali yetu ilikuwa mbaya katika hali na mali, lakini Bwana hakutupungukia wala hakutuacha, ametuwezesha kutusaidia katika yale ambayo yalikuwa ni magumu. Maana kipindi kile wakati tunamtumikia Mungu kilikuwa kipindi kigumu, kama mlivyosikia hapo mwanzo, kama baba alivyoeleza. Maana hapa tulipo palikuwa ni kama pori, tulikuwa hatuna chakula, tulikuwa katika hali yani ngumu sana, lakini Bwana akatusaidia kufika muda na wakati huu. Ni kwa sababu ya uweza wake, ni kwa sababu ya mkono wake Bwana uliodari. Bwana Yesu asifiwe. Ninazidi kumshukuru Mungu maana Bwana amenijalia kuwa na watoto. Ninao watoto 7, mmoja amekwisha kutangulia mbele za haki, walikuwa 8. Na katika huyo aliyetangulia ndiye tulikuwa naye katika kipindi hicho cha tulipokuwa na mtumishi, naye amekwisha kuwa marehemu mtumishi Tito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana ameweza kutenda makubwa na ya ajabu katika maisha yetu, katika maisha mbali, maisha yani ambayo tumepitia, tumepita pagumu. Maana hatukukubalika katika maeneo haya tuliko sasa, tuliudhiwa sana. Walifika wakati mgumu kwa sababu watu hawapendi mambo ya wokovu, walitunenea maneno mabaya. Hasa kwangu mimi waliweza kusema mambo magumu juu yangu, wakasema mimi ni mwizi, mimi nini, kila kitu. Lakini Bwana akanisaidia, akanitetea mpaka sasa. Wale waliokuwa wabaya wangu wamefika wakati wa kufika mahali hapa kumkubali Mungu kuwa Bwana anaweza katika kila jambo. Na wakati huo nilikuwa na mtoto kijana mmoja wa kiume niliyekuwa naye, huyo ndio wa pili sasa, ambaye ni wa mwisho, ambaye Bwana alimtabiria mambo hayo. Ni kijana yani jasiri, maanake katika maneno yake aliyokuwa akinena yalikuwa si maneno yani ya kawaida. Mara ya kwanza aliniambia hivi kwamba mama, tulikuwa hatujajenga ili hatujajengewa ili kanisa, tulikuwa bado katika kanisa la nyuma lile la Mabanza. Akasema mama, sasa unatafuta hela kunisomesha. Nilikuwa nimelima vanila huko shambani, ziko kule humo shambani. Akasema, kaniuliza habari ya vanila, akasema bei yake ni bei gani? Akasema wanasema ikipanda vizuri inafikia shilingi 50,000 na inapanda zaidi. Akasema sasa hizo hela utakapozipata, zitakapokuwa zimeweka, zilikuwa zimeanza zijatoa maua. Akasema zitakapokuwa zimetoa maua ukapata pesa ukauza, usinisomeshe mimi, ufanyeje? Umjengee Bwana hekalu. Akasema sawa.
Basi tukakaa, baada ya mwaka au miaka miwili ndo ikatokea kama yani neema au muujiza, kanisa likajengwa. Nikamshukuru Mungu kwa sababu Mungu, nikaona kwamba kupitia lile ombi lake alilolisema Bwana amefanyaje, amelitenda kazi ya moyoni mwangu kwamba itakapokuwa imefika yale mazao yakapatikana, ninunue viti kwa ajili ya nadhiri aliyoweka kwamba nimjengee Bwana hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla ya baada ya hapo akasema kwamba mimi, wakati akiwa mdogo akasema mimi sitasomea hizi shule za huku kijijini. Akasema nitasoma shule za medium. Basi nikamwambia mwanangu, sasa unasema shule za medium, sisi mbona hatuna hela, hela ni za kubabaisha, hatuna kipato. Akasema mimi nitasoma. Basi baada ya hapo, kabla akiwa mdogo, basi akaja diwani mmoja alikuwa anafungua shule pale mjini Nshambya pale Jeraidina. Akasema, akaja hapa akasema namuomba mtoto wenu niende nifungue naye shule. Basi baba akasema sasa mbona sisi hatuna hela? Akasema mimi nimekuja nizile kusherera omwana mumugireki mumumpe. Basi ikaonekana kwamba amepata kibali kwa sababu ndio ombi lake alilokuwa amefanyaje, amejitabiria tangia mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikwenda akiwa na miaka 4 5 kasoro, akaenda alimeanza pale chekechea mpaka amesoma mpaka darasa la 7. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya huyo mwanetu kijana huyo wa mwisho. Mara nyingine akasema yani sisi tulivyo na uzao mkubwa, yani watoto 14 sio wakiwa ungewakuta hapa wote, yani tutafikiri kwamba ni chama. Tuna watoto wengi, tuna wajukuu wengine wameshaoa, wajukuu wameshaolewa, wameshazaa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka hiyo. Na alipo akasema kwamba baba, mama, ninavyoona hapa nyumbani, nyumba yetu tulikuwa na nyumba ya udongo pale nyuma kidogo pale, wakati tulio nanga tunajenga hii. Akasema sasa hii nyumba mama haitoshi, maana ndugu zangu naona dada akitoka Uganda, dada zangu na ndugu zangu wakikusanyika hapa, nyumba hii haitoshi. Kwa hiyo ninaomba uniombee nisome nimalize, nikimaliza shule nisome chuo, nikimaliza nipate kazi nije nijenge nyumba kubwa. Na ikupita miaka miwili zaidi ndipo baba akawezeshwa akapiga msingi akajenga nyumba, ijapokuwa iko hivyo mnavyotuona, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu katika yale anayo yalenga, halengi mambo ya chini wala yaliyo madogo, anawaza yale mambo yaliyo ya juu juu. Ninamshukuru Mungu kufika hapo, tumefika wakati mpaka muda na wakati mnapotukuta Bwana amegusa, tumejengewa kanisa kutokana na watumishi kutoka Korea na huduma inaendelea, tunazidi kumshukuru Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya huduma hii ya watumishi wa Mungu waliokuja kututembelea na kuwasiliana pamoja nasi, kutuinua, yani kutudodosa juu ya shuhuda tulizozipata. Napenda nimshukuru Mungu kwa neema kuu ambayo anazidi kuwatendea na kulifikiria ili tupate kusonga mbele juu ya huduma tulionayo. Mungu awatie nguvu, Mungu awabariki, Mungu awainue katika safari, hasa mkurugenzi pamoja na timu aliyoituma. Mungu azidi kuwainua. Katika hayo machache napenda nimshukuru Mungu kusema asante.